Na hasa maaskofu wote wa kanisa hili la Baptist kwa kazi yao kubwa sana, na tuwashangilie sana. Lakini pia nishukuru sana kwa neema na baraka ya mwangalizi mpya ambaye ametoka kuzungumza sio muda mrefu, naye tumpigie makofi mengi sana. Tumpigie makofi sana mzee wangu Mwasandube. Mzee Mwasandube nakumbuka miaka hiyo ni mzee aliyepewa neema ya uhai sana. Nafikiri mzee Mwasandube unawakumbuka wazee wenzio, akina mzee Mwaisumbe wa pale Mbeya. Wenzake wameshazeeka kweli kweli, lakini yeye bado yuko ngangali ngangali. Hebu tumpigie makofi sana. Mimi niwashukuruni sana ndugu waamini wote. Kama ambavyo nimetambulishwa, nilipokea barua ya kuitika wito hapa, lakini nimekuja kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, mimi nimelelewa na mmoja wa maaskofu waliowahi kuhudumu kanisa la Baptist, na mpaka leo hii ni miongoni mwa wazazi ambao wananiongoza katika mambo mengi, naye anaitwa Askofu Mwaisumbe Mpeli, ambaye sasa anaongoza kanisa la Acts Fellowship pale Iringa, yeye na mke wake. Kwa hiyo nilianza kuyaona matunda ya Baptisti. Lakini vile vile Baptisti ilishakuwa na chuo kikuu Mount Meru University. Wakati Mount Meru University inaendelea, mimi pia nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu kule Moshi. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda pia pale kwa ajili ya kusaidia kuhudumu au kufundisha baadhi ya kozi kwa wenzangu ambao kwa wakati fulani walikuwa wanatingwa, halafu sisi tunashika hizo kozi zao kidogo. Kwa tayari hili nalo ni jambo jingine. Lakini hapa kanisani hapa, wakati naingia kwenye jengo hili, nikaanza kuwauliza wazee wangu hao, hapa alikuwepo mtu anaitwa Mzee Sombe? Wakasema ndio. Nikasema basi ndio maana nimehamasika kuja Baptisti niliposikia tu kwa haraka, kwa sababu pia Mzee Sombe mimi nimemfundisha binti yake shule ya sekondari, na kama sikosei kwa jina anaitwa Jacqueline. Basi mimi ni mwalimu wake niliyempiga viboko, na mzee wangu wakati huo mimi nilikuwa nakuja sana hapa wakati nikiwa ni mwalimu wa chuo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati huo. Kwa mimi nishukuru sana, baba amesema ningekuja wakati mvua inanyesha. Unajua Mungu huyu ni wa wote. Wakati nyewe mmefumba macho na mnaomba ili mvua inyeshe nije nione hapa, na mimi nimepiga goti vile vile kwamba Mungu usiniaibishe. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kura tu zimekuwa nyingi upande wangu, kwamba mvua isimame kidogo ili leo niwe nisikilize tu, halafu kitafuata kukagua na kwenda kuangalia kwa siku zijazo. Siku moja nilialikwa kuwa mgeni rasmi Diocese ya Karagwe, Kule Kagera kwa baba yangu Askofu Bagonza wa kanisa la KKKT. Siku hiyo alikuwa anasimikwa katibu wa diocese. Katika moja ya mahubiri yangu nilisema huwa inashangaza sana unapokuta mtu aliyewekewa mikono anaanza kutamani cheo cha aliyemwekea mikono. Na nikasema hata katika nchi huwa inaleta hali ya ajabu kama mkuu wa mkoa aliyewekewa mkono na rais naye anaanza kutamani cheo cha aliyemwekea mkono, yani cheo cha rais.